Damu zinaruka. Faqala man haulai, akauliza kina nani hao? Qala haulai khutaba fitna, hawa ndio wasemaji wa fitina. Khutaba ummatika, hawa ndio watoaji hutuba misikitini wa umma wako. Yakuluna mala yafaluna, wanayoyasema sio wanayoyafanya. Ndio yale tuliyozungumza hapa. Amekaa msikitini kila siku. Wawali sheisha kabisa kabisa, makafiri wakubwa, jihadi, kufa, wacha watoto, Mungu atawalea. Analia. Kesho yuko pale pale, kaacha wenzake wapumbavu alo wadanganya, wameenda wameuliwa huko. Huyu karudi mguu tupu, mwili umepotea. Huyu karudi kichwa mwili umepotea. Yeye analia tena, hawa ni mashahidi hawa, Hawa wako peponi hivi mnavyoona. Yeye ndio huko khutaba fitna. Wa mara biqaumin lahum azfarun min nuhasin, akawapita watu mtume wana kucha za shaba, yukhmishuna biha wujuhahum, wanajikwaruza nyuso, wasudulahum, na vifua. Faqala, akasema man haulai, nani hawa? Akamwambia haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas wa yakhauna fi a'radihim, hawa ndio watu wanaokula nyama za watu, wasengenyaji. Naona ile kukaa hivi mtu hayupo, basi fulani mbaya sana sasa. Yule jamaa msimuone vile ni sheitani yule mtu. Allahu akbar. Ghafla akatokea. Basi huyo huyo ndio wa kwanza. Ahlan wa sahlan mahbub. Allahu akbar. Wewe bwana ni mtu wa peponi kabisa. Wale akifika siku ya kiyama ni hicho tu. Sio siku ya kiyama kaburini, Mungu anakuotesha mikucha mirefu na mnye kazi kakuachia mwenyewe. Wa ala juhurin saghirin yakhruju minhu thawrun azim, akakuta kishimo kidogo lakini anatoka ng'ombe dume mkubwa kweli. Fajala thawru yuridu an yarji'a min haythu kharaja, akishatoka anataka kurudi, anataka arudi alipotoka. Fala yastati, hawezi. Faqala ya ma hadha Jibril, akasema hichi nini Jibril? Jibril akamwambia hadha rajulun min ummatika, huyu ni mtu katika umati wako. Yatakallamu bil kalima, anasema neno alazima kubwa, thumma yandamu alaiha, alafu anajuta sasa, wala yastatiu an yaruda, na kulifanya liwe halikutoka haiwezekani. Unaona, anasema neno mtu linazua balaa kila mahala, sawa, halafu anajuta. Lakini nini sasa? Yale maneno yashatoka, hayawezi kurudi tena yakawa yawe hayakusemwa. Unaona, wa bainama huwa yasiru idh da'ahu da'in an yamini, wakati mtume yuko njiani akaitwa upande wa kulia, ya Muhammad ndhurni as'aluka. Sauti mtume anasikia upande wa kulia, Muhammad niangalie, nataka nikuulize. Falam yujibu, mtume hakujibu. Fakala, hapo akamuuliza Jibril nini? Akamwambia hadha da'i yahudi, huo ni wito wa Mayahudi. Mayahudi hao. Ama nakala wajabta, kama wewe ungejibu hiyo sauti, tahawadat ummatuka, umati wako wote wangekuwa Mayahudi watupu, hakuna muumini hata mmoja ungepata. Fa bainama huwa yasir, na wakati anaendelea, idh da'ahu da'in an shimali, akaitwa kushotoni, ya Muhammad ndhurni nas'aluka, Muhammad niangalie nikuulize. Falam yujibu, hakujibu. Akamuuliza Jibril nini? Jibril akamwambia hadha da'in nasara, Ukristo huo unaokuita Ukristo huo. Ama annaka la wajabta, kama ungejibu latanasarati ummatuka, umma wako wangekuwa Wakristo wote. Sasa angalia, mtume hajajibu kwenye umati wake Mikristo. Angejibu ingekuwaje? Hapo hajajibu hapo, sawa? Mikristo dunia nzima, angejibu ingekuwaje? Wote saa hizi tungekuwa kanisani hapa. Yesu shuka we, lete mapapai we. Subhanallah, mtihani kweli kweli. Wa bainama huwa yasir, wakati mtume anakwenda, idhi huwa bi imra'atin hasira, akamuona mwanamke amejiachia anzira haya, hizi nyonga zinaonekana, mnaita hipsi, sio? Zira ni hipsi. Kuna wanawake wengine anakuja akateremka huko chemba bali nakuja kufumka hapa hivi. Fum. Wanaita hipsi zile.
Wa alaiha min kulli zina, ana marembo sio ya kawaida ambayo Mungu kamuumba nayo. Faqalat ya Muhammad nzuri nasaluka, akasema Muhammad niangalie. Falam yaltafiti ilaiha, mtume hakugeuka. Akamuuliza Jibril, ma hadha, nini? Akamwambia tilka dunia, hiyo ndio dunia. Lau an ama annaka la wajabta, kama ungejibu la khatarat ummatuka dunya ala al-akhirah, umma wako ungechagua dunia wakaiacha akhira kabisa. Hapo hajajibu mtume. Sawa, ndio tuko hivi. Angejibu ingekuwaje? Maana hapa tulipo shekhe sio mchezo kuhusu dunia. Dunia dunia haswa, mtu yuko tayari kuua, yuko tayari kudanganya, yuko tayari kutapeli, mradi apate pesa. Hapo mtume hajajibu wito wa dunia, angejibu ingekuwaje? Wa bainama huwa yasir idh huwa bi shaykhin yaduhu muntahiyan tariqi, kuna mzee amekaa pembeni ya njia, kibabu kimekaa pembeni ya njia, kizee kikasema halumma ya Muhammad, njoo Muhammad, njoo huku. Jibril akamwambia basi siri. Angalia sasa, huku kwingine kote Jibril alikuwa akimwacha mtume aamue, Muhammad sikilize. Mtume anakataa mwenyewe, hapa anaenda kumuuliza mbele, nani yule? Anamjibu. Lakini hicho kibabu hicho kimwambia mtume njoo. Jibril akasema wewe usiende, kimbia. Akakimbia. Akamuuliza mane hadha Jibril, huyu nani? Akamwambia hadha aduullahi Ibilisi, huyu ndio Ibilisi mwenyewe. Sasa huyu ndio Ibilisi mwenyewe. Arada antamila ilai, alitaka umgeukie tu basi. Yaani mtume angemgeukia tu amwangalie, tumekwisha. Na sasa angalia, mtume hakugeuka. Sawa, unasemaje mjomba? Hapo hakugeuka, unasemaje? Watu wanachapa shughuli za Ibilisi na kufuata maelekezo yake kama kawaida, wala hawana wasiwasi. Ibilisi katika umati Muhammadi, watu waliokuwa nao ni wengi kulikoni aliokuwa nao Muhammadi mwenyewe. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwani unavyoona kiwanja kimoja cha mpira ni misikiti mingapi? Kiwanja kimoja cha mpira ni misikiti mingapi? Kiwanja cha mpira kimoja kama Ulaya huko kinaingia watu 70,000 mpaka laki. Misikiti mingapi? Hapa leo si ndio tumekusanyika, tuko wengi hapa, sijui tuko 500 600. Sawa? Kimsikiti kimejaa. Tungejenga msikiti wa watu 10,000, tunahitaji misikiti 10 ndio tupate uwanja mmoja wa mpira. Unasemaje Ibilisi sasa amepata watu wengi sana? Na watu hivi unavyoona hivi, si tuko hapa tunaongea, kuna wengine wako mahala duniani wanaangalia mpira. Yuko uwanjani anaruka ruka mpaka analia, wa piga mpira Ronaldinho, Ronaldinho huyo. Haswali huyo, hafanyi chochote. Na hapo mtume hakugeuka. Wasara akenda mtume, faidha huwa biajuza, akakutana na kija kizee kikongwe, ala janibi tariki, aise kizee kweli, kiko pembeni ya njia. Faqalat ya Muhammad nzuri, kikasema Muhammad, naomba niangalie, asaluka, nikuulize. Falam yaltafitu ilaya, mtume hakukigeukia. Halafu akamuuliza Jibril, mani hadhi, ni nani huyu kikongwe? Qala lahu, akamwambia innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhihi la ajuz. Dunia hivi sasa imebakisha umri kidogo kama unavyokiona hicho kizee, kiasi umri kilichobaki kuishi duniani. Kaona kizee, anamwambia hiyo ndiyo dunia. Kiasi umri uliobaki dunia kuisha ni kama unavyoona hicho kizee kimebakisha siku ngapi? Kizee kweli, dunia ndio imebakisha hivyo kuisha. Kwa hiyo mawili, kama usipokufa haraka kiama hakiko mbali na wewe, lakini dunia katika hali zote imekwisha. Huo ndio wakati wa Mtume Muhammad alionyeshwa dunia ikiwa na sura hiyo. Ingekuwa ni leo angeonyeshwa ina sura gani? Kwa hiyo unatakiwa utie akili, yaani ya leo uyafanye leo, usisubiri kesho, kwa sababu hatuna wakati. Wasara hata Madina, ata Madina Baitul Maqdis, akenda mpaka sasa akafika mji wa Baitul Maqdis. Wa dakhala min babiha al-yamani, akaingia mlango wa upande wa kulia. Thumma nazala anil buraki, akashuka kwenye buraki. Warabatahu bibabil masjid, akamfunga kwenye mlango wa msikiti. Bila harakati lati kanat tarbituhu biha al-anbiya, pale ambapo mitume wengine walikuwa wakifunga farasi zao na buraki zao walopata kusafiri nazo kwa dharura zao.
Wadakhala almasjida min babin tamilu fihi shams, akaingia msikitini kupitia mlango ambao jua ndiko linakozamia. Aliingia msikitini kupitia mlango ambao jua ndiko linakozamia, kwa maana mlango wa magharibi, ndio kwa lugha ya mkato. Wal qamar, na mwezi unakochomozea. Thumma salla, kisha akasali huwa wa Jibril, nena Jibrilu, kula wahidin rak'ataini, kila mmoja rakaa mbili. Falam yalbas illa yasira, hakukaa isipokuwa muda mchache sana. Hata jitama anasun kathir, wamekusanyika watu wengi sana. Faarafa an-nabiyyu an-nabiyina min baini qa'imin wa raki, mtume siku hiyo aliwajua mitume wote wa Mwenyezi Mungu wamekusanyika Baitul Maqdis kumpokea bwana mkubwa ana safari. Kwa hiyo wengine wanapata rakaa mbili, wengine wako rukuu, wengine wamesujudu. Wamekuja rasmi msikitini 123,999, maana wa 124,000 ni yeye mwenyewe bwana mtume. Kwa hiyo 123,999 wote wameingia msikitini hapo, sawa, kuja kumsindikiza nani? Bwana mtume, kumwaga bwana mkubwa leo anasafiri, sherehe kubwa, mzee leo anasafiri. Alafu wewe kukesha siku kama hii ambayo iliwalazimu mitume watoke kwenye starehe zao za akhera, sawa, mkubwa wenu ana safari, kwenda kampokeni. Wote wamekusanyika Baitul Maqdis, wamuone mtume, waongee naye, wamuage, wamuombee dua, anasafiri. Thumma adhana muadhin, kisha pakaadhiniwa na mtu mmoja. Wa uqimati swala, ikakimiwa swala. Faqamu sufufa, wakasimama watu wote mistari. Yantaziruna man yaumuhum, wanasubiri mtu akuwa imamu wao. Fa akhadha Jibrilu biyadi, Jibril akamshika mkono bwana mtume. Fakadamahu, akamtanguliza. Fasalla bihim rak'atayn, akawaswalisha mitume wote rakaa mbili. Salami Muhammadi al-Mustafa ya Rabbi sallallahu alayhi.
Salami Muhammad
Al-Mustafa ya Rabbi sallallahu ala salami Muhammadi al-Mustafa ya Rabbi sallallahu alayhi.
Salami Muhammad
Al-Mustafa ya Rabbi sallallahu alayhi.
alayhi.
Uratu kulla